Ninawiwa na furaha nyingi kukanyaga ardhi hii ya Nyange, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuzindua huduma ya umeme rasmi katika moja ya vijiji 40 ya wilaya ya Kibondo, kutokana na kazi kubwa ya uhamasishaji kuwasilisha maombi ya Mheshimiwa mbunge wetu Naibu Waziri Nditiye. Mkoa wetu wa Kigoma tunao wakandarasi wawili. Yuko mkandarasi ambaye anashughulika na wilaya ya Kibondo na Kakonko, ana vijiji takribani 69, na serikali ya Chama cha Mapinduzi imetenga takribani wastani wa shilingi bilioni 25 kwa ajili ya kupeleka umeme katika vijiji hivyo 69, 40 za Kibondo na 29 za Kakonko.
Kwa takriban tangu 2010 tulikuwa na vijiji vitatu ambavyo ndio umeme ulikuwa na waka. Lakini nichukue nafasi hii mimi kama mkuu wa wilaya ni kushukuru sana hasa wizara yako kwa kutupendelea kwamba katika REA awamu ya kwanza umetupa vijiji 40 na mojawapo ni kijiji hiki hapa ulipo kwamba umeme utawaka. Lakini pamoja na shukrani za wizara, nitoe shukrani za wananchi wa Kibondo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mpango huu wa umeme awamu ya tatu. Wananchi wa hapa wanayo furaha, wanalipa umeme shilingi 27,000.
Ni safi sana kwa sababu leo nimenyoa na nimeanza kupata hata tu hela hela kwa ajili ya kuwa napata chumvi, sabuni, nini, yani mambo ni safi kwa kweli, nimefurahia.
Wewe jamani, Nyange saluni ya kisasa ndio hii sasa. Barabara. Na nategemea Mheshimiwa Diwani wa viti maalum atahamasisha saluni za kike pia waunganishiwe na wao watoe huduma. Na kina mama wa Nyange hapa kata ya Mabamba wapendeze.
Kwa jina naitwa Enoch Mrazi wa kijiji cha Nyange. Tunayo furaha kubwa kuona umeme umewashwa leo, lakini kuna sehemu nyingine ambazo bado.
Karibu kwetu hapa Kikosini, ujisikie uko nyumbani, moyo mkunjufu kukaribisha, amani, upendo, furaha idumu.
Leo tumekuja kukagua kazi ya kuleta miundombinu ya umeme na kiwango kikubwa imekamilika, na ndani ya siku mbili hizi mabweni yote, ofisi zote umeme utawaka. Na nimemuomba mkuu wa wilaya Kanali Simon hapa azindue kwa niaba ya wizara yetu ya nishati. Naomba wakandarasi wa miradi mbalimbali, na sio hapa, hata nchi nzima, wapo vijana ambao wameshamaliza kipindi chao katika vikosi hivi, wamerudi hivi karibuni, wawatumie kwenye miradi hii kazi zinazoendelea. Lakini nimesema umeme awamu ya tano unapeleka kila kijiji, maana yake ni ajira kwenye maeneo ya vijijini.
Amani, upendo, furaha idumu. Karibu kwetu hapa Kikosini, ujisikie uko nyumbani, moyo mkunjufu kukaribisha, amani, upendo, furaha idumu. Karibu kwetu hapa Kikosini, siku ya leo ni ya kipekee, sote tumekutana.
Pongeza uongozi wa halmashauri na wilaya kwa kuliona hili, kwa kutathmini matokeo ya mitihani na kuamua kuchukua hatua stahiki ikiwemo ujenzi wa bweni. Na sisi tumeunga mkono kwa kuleta usalama, pia kuwafanya wanafunzi wa kike kujiandaa muda mrefu na kujisomea. Lakini nataka niwaombe TANESCO niwaelekeze pia madarasani na ofisi za walimu, kazi ifanyike haraka.
Ni kweli